Serikali ya mkoa wa Mbeya imepiga marufuku wachuuzi na wanunuzi wa mazao mbalimbali ya chakula na biashara kuacha mara moja kununua mazao hayo kwa wakulima mashambani na maeneo yasiyo rasmi kutokana na kuwepo kwa udanganyifu wa bei. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro ametoa agizo hilo wakati wa hafla fupi ya kuzindua mradi wa upatikanaji mitaji na pembejeo za kilimo kwa wakulima wadogo unaotekelezwa kwa gharama ya dola za Kimarekani 600,000 na shirika la kuwezesha maendeleo ADP Mbozi. Ifuatayo ni taarifa ya mwandishi wetu Hosea Cheyo akiripoti kutoka mkoani Mbeya.
Ni mkuu wa mkoa wa Mbeya Abasi Hussein Kandoro akizindua mradi mkubwa unaolenga upatikanaji wa mitaji na pembejeo kwa wakulima wadogo na wakati, baada ya muda mrefu wakulima vijijini kutokuwa na uhakika wa kilimo chao.
Uwepo wa mradi huu ni ukombozi kwa mkulima kwa sababu utatoa njia mbadala ya wakulima wadogo kupata mitaji, na hii itawezekana kwa kuwa wameungana kwenye AMCOS.
Mradi unalenga wilaya tatu, Mbozi, Ileje na Momba, na siku ya leo tumezindua huu mradi ambao una thamani ya dola 670,000 na utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 3.
Takwimu ya uzalishaji wa mazao ya chakula kwa wilaya tatu mkoani Mbeya, ikiwemo wilaya ya Ileje imezalisha tani zaidi ya 404,000, wilaya ya Mbozi imezalisha tani zaidi ya 328,000 na wilaya ya Momba imezalisha tani zaidi ya 310,000. Uzalishaji huu hauendani na upatikanaji wa soko la mazao yanayozalishwa.
Huu mradi ninaona umefika muda mwafaka. Kwanza utatusaidia juu ya elimu, tutalima mazao yetu kwa kuwa tuna uhakika juu ya elimu.
Sasa kwa kama sisi akina mama tumefurahi sana kupata huu mradi, maana na sisi tutawezeshwa na tutaifanya kazi hii bila kusita, na tulivyoungana kama AMCOS, yani tutakuwa na nguvu zaidi kuliko tulivyokuwa kila mtu mmoja mmoja.
Mapema mwaka uliopita, serikali imeanza kutekeleza ujenzi wa maghala kwa ajili ya kuhifadhi mazao baada ya mavuno. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Abasi Kandoro ametoa taarifa ya maendeleo ya mradi wa ujenzi wa maghala ya wakulima mkoani Mbeya.
Wenzangu hao wanaonisaidia, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wote, kwamba sasa tunavyoendelea kufungua hizi godown zetu, lazima sasa tuhakikishe kuwa tunakuwa wakali. Hakuna mchuuzi kuzunguka zunguka kwenye nyumba za watu huko vijijini, anakwenda anatupa gunia mbili tatu ngapi pale na nini, alafu anakuja baadaye anakusanya anaondoka. Hapana. Kwa utaratibu wa namna hiyo hatutaweza kumsaidia mkulima hata siku moja. Nia yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaachana au tunapiga vita moja kwa moja tabia ya watu kwenda majumbani kwa wakulima wetu, kwenda kununua mazao kwenye nyumba huko, kwamba mazao yanakusanywa katika eneo moja na pale ndipo ambapo wanunuzi wote wanakwenda watanunua na kwa bei elekezi. Hiyo ndio namna ya kuweza kumlinda mkulima wetu aweze kufidiwa kwa jasho lake lile analolitoa.
Kutoka hapa Mbozi mkoani Mbeya, mimi Innocent wa TBC.